Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin bin Abdillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wana media, kwa mara nyingine pia tumekutana kwa ajili ya kuendelea na darasa letu la linalohusu fiqhi katika masala ya udhu, na leo tuangalie katika kipengele cha tano ambacho tunaendelea katika kipengele cha tano ambacho kinazungumza hukmu alma'i almusta'mal am almustamal fi tahara, hukumu ya maji ambayo yaliyotumika katika kujitoharisha, yani kutumia maji ambayo yamekwisha tumika na mtu mwingine katika kujitoharisha. Almau almustamal, maji yaliyotumika fi taharati, katika tahara, kalmai almunfasil, ni kama maji ambayo yametoka an adhai almutawaddi, katika viungo vya mtu aliyekuwa anatawadha, walmuktasil, na mtu ambaye aliyokuwa ameoga. Kwa hiyo almau almustamal, maji ambayo yamekwisha tumika ni kama maji ambayo mtu ametawadha au amekwisha yakoga. Wanasema wanachuoni tahir mutahhir, kwamba maji haya ni masafi na yanaweza kutoharisha kitu kingine, kusafisha kitu kingine, ala sahihi, kwa kauli ambayo ni sahihi, kwamba maji ambayo yametumiwa na mtu katika kutawadha lakini pia au kuoga yanaweza kutumika pia kwa mtu mwingine, alimradi tu tutakuja kuangalia kwamba huku chini wanazungumzaje. Yarfa'u alhadath, yanaweza kuondoa hadath, wa yazilu najis, lakini pia yanaweza kuondoa najisi, maadama alimradi tu maji hayo yaliyotumika annahu lam yataghayyar, kwamba hayajabadilika, minhu, hajabadilika chochote, ahadul awsafi, katika moja ya sifa zake thalatha tatu, raihatu, harufu, wa ta'am, na ladha, wa launu, na rangi, wa dalilu taharatihi, na dalili ya haya kwamba yanajuzu kutumika, ana nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idha tawadha, mtume alikuwa anapotawadha, kadu yaktatiluna, walikuwa wanakaribia kupigana, ala wudhuihi, juu ya maji yale ambayo aliyoyatumia Mtume sallam. Maswahaba walikuwa wakigombania maji yale ambayo Mtume sallam ameyatumia katika udhu. Wal annahu sallam, na kwa kuwa yeye Mtume sallam saba ala Jabir, siku moja alimimina maji hayo aliyoyatumia katika udhu juu ya Jabir mudhuihi idh kana maridan, wakati kwa hiyo Mtume sallama aliwahi kumimina maji juu ya Jabir alipokuwa anaumwa. Lau kama ingekuwa ni maji ambayo ni najisi, basi asingefanya kitendo hicho. Walau kana najisan, lau kama ingelikuwa ni najisi maji yale yaliyotumika na Mtume sallama, lam yajiz, yasingejuzu fi'la dhalika, kumiminia Jabiri katika mwili wake wakati anaumwa. Walianna nabiy sallama, na kwa Mtume sallama wa ashabu, na masahaba zake, wanizao na wake zake, kanu yatawadhauna, walikuwa kitawadhia fil aqdah, katika mabirika, wal autari. Autari alwitru ni chombo ambacho kiko wazi, unaweza kuchukulia mfano kama vile sahani au bakuli. Wayaktasiluna fil jifafi, na walikuwa wakiogea katika vitu kama masufuria hivi. Maana yake kwamba hivi vyombo viko wazi, yani kwa juu vina uwazi mkubwa sana ambao mtu akitawadha lazima maji yanaweza yakadondokea katika maji yale anayoyatawadha kwa kuchota mle. Wa mithlu hadha, lakini pia kwa mfano wa hivi, la yaslam mirishashi, mtu hawezi kusalimika kama mtu atatawadhia katika chombo kama bakuli au kama sufuria, hawezi kusalimika ule maji yale kuweza kuangukia katika maji yale ambayo anayoyatumia. Nilikuwa namaliza. Walikaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alayhi Abi Huraira, kumwambia Abu Huraira, wakad kana junba, Abu Huraira alikuwa mwenye janaba. Innal mu'mina la yanjus, kwamba muumini si najisi, muumini si najisi. Kwa hiyo maji aliyotawadha muumini Hayawezi kuwa najisi, labda akibadilika sifa zake zile tatu. Wa idha kana kadhalika, basi inapokuwa ni hivyo, fa innal maa la yafqid tuhuriyatuhu, basi maji hayawezi kukosa utahara wake, bimujradi mumasatihi lahu, kwa ile mtu tu kuyatumia kama hajatoka katika sifa zake. Jambo lingine pia la kustaajabisha, kuna baadhi ya watu kwamba hata anapoingia chooni anaogopa kuchukulia udhu chooni, kwamba huenda asipate udhu kulingana na yale maji yaliyoko chooni. Kwa hiyo insha Allah, mada hii ni ndefu na ina mambo mengi, tutakuwa tukielekezana pale ambapo mtu hakuelewa. Basi msikose kusubscribe kwa ajili ya kupata vitu vingine vingi tu kwa ajili ya kujifunza insha Allah. Akhukum fi dinillahi Talibun Jafar Manyanya. Assalamu alaikum warahmatullah.